Okay. Check, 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 check.
Check, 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 yeah.
Mnatusikia? Mnatusikia?
Check, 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 check. Early birds.
Yeah, watu wanauliza mbona tumeanza mapema. It's because of bad news, man. Hatujaanza mapema juu ya good news.
Yeah. Muhindi transporter ni kaa Korada.
So yeah. So tumeanza mapema juu ya bad news, and the bad news is Safaricom internet iko chini na ni fiber.
Mahinda.
So fiber inakuwaga ni it's a literal cable. So the cable is down. And since the cable is down, tuko tuna shoot show na Levi, si ndio?
Yeah.
Levi Munyeri. Make sure may watch. Tuko tunabonga juu ya the Cyber Crimes Act.
Mm.
Alafu pia tukauliza Levi his opinion on case ya ni Burale versus Rosina.
Yeah.
And damn, he analyzed it in ways tulikuwa pale tulikuwa, oh.
Yeah.
Yeah, from
Also, like laws you never knew existed that are still can find you in jail.
yes. So kama ni mchawi jua, make sure umewatch hiyo show. Kuna law yako hapa Kenya haujuagi ina exist. So yeah.
Like chanua mchai wako, si ndio? Yeah, chanua.
So the fact hakuna real internet, like now right now you're using bundles from this phone, and with that in mind we are like afadhali tutoke mapema tubaki tumeambia wasee that yes, hatutaweza kufanya live vile tunafaa kuifanya. So this was just us showing up to just apologize, because pia hatutaki wasee waanze kufeel ni kama live hazitakuwaga. Live zitakuwa.
Yeah.
It's just that everything is conspiring against us. Me, if you are to tell me that, because hata nilido video fulani hii wiki and I was telling people how I had been using my bundles za Airtel to do the show.
Mm-hmm.
Sinacheki and upload.
Mm.
So Safaricom normally give me 5 GB. Hata leo wamenipatia their 5 GB. But you see 5 GB as a creative, it means nothing. 5 GB cannot upload your episode tumetoka kufanya na nani?
Nothing, yeah. Na the lawyer, yeah.
Na Levi. Yes. So I don't know what's happening with them. So fiber inashinda ikikatika. So ilikatika, when was it? And I think ilirudi jana majuzi.
I think ni saa ngapi?
I think ilirudi juzi. So ka ilirudi juzi, juzi ilikuwa Wednesday.
Mm.
So inamaanisha ilikatika Tuesday.
Mm-hmm.
Hazi ilikatika Monday. Yes. So ni Monday, njo.
Mm. Mm.
Monday haikurudi Tuesday, karudi Wednesday. Sikia jo. How crazy is that?
That's an Safaricom.
Yes, it's very whatever, man.
Yeah. And Safaricom, yeah.
So yes, so niko mwaga na hizi bundles za Airtel
Because Monday ilipotea around what time?
at 3.
Tuko tuna react, yeah.
Yes, unakumbuka ikipotea?
3, yeah, ukaniambia sahi ni kama ziko down, but I think you're optimistic it will be up at some point.
Yes, went.
That was the last time. It's ilirudi Wednesday.
Yes, on Wednesday, yes.
Oh, damn, man.
So I went na go nini, mtu yeye ananiambia like hakuna internet.
Mm.
So yeah, so now leo pia ikapotea tukifanya show na Levi. So I'm there checking my nini iPad, because kuna vitu tuko tuna search, tunamuuliza, tuna search.
I think I was searching something about Egypt, and niliangalia tu nika notice, go down. That was around maybe 4 p.m.
Yes.
So,
So hiyo, funny enough, at that time if I'd known it's that and I'd called them, because now the problem that iko saizi atime ile ingine ilikuwa fiber yenyewe iko imekatwa, because vile Mombasa Road, everything is happening on Mombasa Road. So wasee wa construction ndio walikuwa wamekata hiyo fiber, but ingine nasikia it's a certain node and that node can be repaired only during the day, and so we'll have to wait. And talking about repairing stuff during the day, I actually understand, because kuna that horror story ile nani alipatiana, Sajid.
oh, yeah, nani? Sajid. Yes.
Yes, kwa wasajaisikia hivyo, na make sure umewatch Sajid, podcast ya Sajid inaitwa Coffee Pump Podcast, but alipatiana story ya someone who used to work for an ISP, an internet service provider, and vitu za internet service waga kama ni fiber zinakuwaga zimechimbwa, ziko chini. So in the process he saw there was a problem and he had the machine, and the machine could detect where the problem was. So he was at a hotel in Mombasa, sindio?
Mm.
Decided that hakuna haja watu wakose internet and he can help. So akaamka usiku and went to solve the problem. So akaenda pahali akaanza kuchimba, and when he was working on the cables, mafala fulani wakakuja akamuuliza, unafanya nini, mbona unaiba? Na mafala hazijui what he was doing, and then zikaenda zimempiga mpaka kadedi.
Mm.
So Leo hata vile wameniambia they'll solve it tomorrow, I didn't even complain. I was there like, "Ah, I understand," because we live in this society that tuko ready to attack the small thieves in quotes, but never, never the big thieves.
Never to attack the big kahunas.
Yes, the ones that nini, yes.
Yeah.
But talking of that, wacha tuangalie hizi comments. Kuna msetu alituona hivi jo akaamua lazima arushe super chat jo.
Anaitwa N.
So hii inashariwaje? Unajua sasa leo tumeamua tu kutransmit live from what is it called?
From we are streaming directly na YouTube.
Yes. Yeah, tuna stream directly na YouTube. So you're actually streaming, what is it called? So hii jina yake hata itokei je. Oh, inaniambia go to channel. Should I go to channel? How is it going to log me out from this side? I don't know, man. But yes, wewe umetutumia so mbili, asante for the kuza kina Brian KO2 naona.
Thank you so much. Aliona tu tuliingia tu hivi alafu tapa.
Yeah.
Ilikuwa ni Brian na yeye.
Yes.
Yeah.
Yes, so kuna hiyo. Yeah, so what else, what else, what else, what else? So that's what's happening. So tumeanza mapema just to apologize and say the live won't be living the way it's supposed to live. Next week we'll be around. As I keep saying, we are using bundles right now. Bundles can't sustain a live for all those hours, and still, if you're using bundles, it means tukiamua kufanya live the times sufanya, the actual show ikianza kuuploadiwa haitaweza kuuploadiwa in time because it needs longer to get uploaded, because we'll need to upload at least on the lower side 16 GB. Yeah, this Safaricom problem is starting to annoy me.
Oh, anaitwa Naftal. Yeah.
Oh, okay.
Thank you for the super chat.
Naftal, asante for the super chat. Yeah, kusi tumezoea Natal. Tena nafaa kudungia Natal kujana nipata missed call yake alafu nikibaki nimsahau.
Nat. Oh.
But wacha tusalimia watu kadhaa kabla tuishie Kajitombe. So kulikuwa na nani? Brian KO2 alikuwa anasema iko nini leo umeanza mapema, by the way mlete Mankush. Mankush anakuwaga neighbor wa Ian. So hiyo angalia geni tu Ian, hata msiniangalie ja. Ila yeye ni za knock tu kwake, nataka sukari. Akishamaliza nataka sukari, sio anaweza kuja ma podcast.
I'm actually going to nitauliza tena. Nitauliza tena.
Okay.
I'll ask his son.
Yeah, that would be good.
Yes.
That would be good. That would be good.
Yeah.
And yeah, so another thing is maybe tuongee juu ya TV haraka haraka. What are you watching? Movies?
No, actually sijakuwa up to na nini na TV. Nimekuwa nikiwatch nini? Sana sana nimekuwa tu nikifuatilia hizi story za TZ, story za Sudan. Yeah, so
Damn, damn. Yo. Funny enough, kuna fala imetoka kunienjoy saa hizi juu ya the fact siongeagi juu ya Sudan. And I'll be honest, sijakuwa nikifuatilia Sudan. I've been looking at nini more ingine inaitwa nini? TZ, 'cause TZ iko hapa. The main Sudan, hiyo kuna South Sudan na Sudan. I worry about South Sudan more than Sudan. You understand?
But there's a yes.
But there's a relation between the two. Sasa saizi majuzi nikaanza kusikia wase wakisema the fact that kuna hiyo genocide, na genocide yenyewe ina target watu kama mimi najua.
Yes.
And pia kuna mtu alikuwa na breakdown that ukienda Sudan wasee waga mpaka wanajichocha, wanaanza kuambia na zile za ati mimi ni Mwarabu, like au ambianaga hivyo, like people like even wasee weusi kama sisi wataclaim vile their great great grandfather was a Saudi Arabian.
Yes.
Can you believe that? Like that's how much they've been brainwashed.
Yes. So it's ethnic cleansing.
Yes.
Actually, you can spot the bloodstains kwa satellite.
Oh, alafu sasa kitu messed up.
That's how bad it is. Alafu watu wamenyamaza because unajua the West is in bed with UAE. Unajua UAE ndio ina that Darfur region. The Darfur region, it's now at the center of the South, and then that area now that is in crisis, that has gold. And actually the area is arable for food production and stuff.
Yes.
So for the UAE, wanaona this is a double nini, they've killed one bird with two stones. And now the birds ni wale watu wanaishi huko. So they have been forced out by the RSF.
So kitu nataka kujua ni RSF ndio inasemekana president wetu support.
Yes.
RSF ndio na cause hizo, wanafanya hizo atrocities ama?
And they are funded by the UAE. Those Emiratis were Dubai.
Yeah.
So they're being support. Unajua they even nini hit all these rebel groups, eh? Unajua Sudan yenyewe iko na army. Army yenyewe imeshindwa ku hold. So now they, like 3 days ago, they were able to conquer that area and they chased out the Sudanese army. They even killed a legislature, Madam Fulani. But the way they are carrying out these executions, like there's this key guy who's been trending with kimustache hivi. Sasa yeye ndio leader wa nini, ati niliona kapicha fulani hapo hivyo ati wamemuarrest.
Yeah, I think nimemwona.
But there are these ni hawa watu wenye they are hanging mother na watoto wake in one room.
Yeah.
They are forcing people to dig their own graves. Alafu those mass shootings, wengine wana run over na nini na gari on the streets when your kids are watching. They attacked a hospital and killed patients. They are starving people because they had put up even a fake hospital. Imagine. So and now this other the watu wanafund war. Of course wanataka watu watoke ndio sasa wakam wa take over ama friends wa Ruto. So they are like walikuwa washai put up a hospital that's only treating the RSF guys. And actually we know we are finding out through the RSF guys hao wenyewe ndio wana put up hizi nini videos on TikTok and social media to cause care ndio watu watoroke.
Yeah.
So it's the most unhuman. Mimi, you guys, I checked, niliangalia tu nini post mbili tatu hivi. You guys just machozi ilitoka, you guys.
'Cause mi najua niliachaga kuwatch hizo videos after, unakumbuka ile time kulikuwa na Anglo versus something Cameroon.
Yeah.
Kulikuwa na hiyo war ya Anglo versus Francophone na Anglophone, whatever.
Or like English speakers and French speakers, yes.
Anglo, yes, hiyo.
Francophone and Anglophone.
Yes, na hiyo when that happened, I remember niliwatch video fulani ya dem fulani akifanyiwa vitu zingine, and since then sijai nini. So I remember someone shared with me a video ya Sudan, nikaona tu watu wamelalishwa chini, alafu nikacheki msee na gun. I just scrolled up. Ilikuwa on TikTok.
Yeah.
I didn't want to watch ile kitu ilikuwa ina happen hapo. So but ni sad sana when you hear that our president ana associate na wasee kama hao, 'cause the fact akiweza kuwaleta mpaka kwa ofisi yake, you are legitimizing them.
No, like yeah. Imagine.
Unajua hivyo? Yeah, and you are making people wako huko Sudan waanze kufeel like whatever is happening to them, we support that.
Yeah.
Alafu the worst thing about it is that ethnic cleansing is targeting the darker skinned,
Of course.
nini, 'cause hicho kifala ndio kinakuwaga light skinned, so wanatutarget sisi.
Yes, hata wanafosiwa recite Quran and stuff like that.
So how you'd
They burnt their churches down. They are not treating them as okay. I've never even seen an animal being killed in such cruelty in hizo manner zote. So fuck that anyway. Anyway, kimekuwa alafu now shit ika happen huko nini TZ. Nakumbuka maana tulikuwa hapa, we were trying to predict what might happen, and actually it's what has been happening.
Yes.
So up north, down south, kuna nini, that's what's been up anyway.
Yeah. So TZ imetoka kuongea, kuna boy fulani amenitungia iko TZ, nakumbuka, just before we started.
Yes, before we started the stream, yes.
So nipatia stories kadhaa, amebonga juu ya places that have been burnt. So ile biashara ya Billnass, yes, ilikuwa burnt. Unajua Billnass, that Mr. Nandi dude.
Yeah.
Yeah, then kuna dem fulani inaitwa Shishi Shilole, na kuwaga na Shishi Foods, that was also burnt. Alafu kuna nini tena, ama politicians vitu zao zinabaniwa pia. Unajua, so the people are reacting that way because they feel like these people are siding with the oppressor. So kuna a whole nini reaction video ilikuwa natengeneza juu ya story, so I'll do that because there's even more information on things that have happened.
Yes.
So yeah, hopefully wasee wataweza kuiona asubuhi.
But another thing that has happened is saizi jioni, 'cause unajuaga wife like ocha kwao, like on side ya mother ni TZ.
Hiyo ni hizo sides, yes.
So she was called, ama she called the cousin, and the cousin was saying just a few minutes ago ndio alikuwa amewashiwa internet. Yes. Yeah. So wamewashiwa, yes, wamewashiwa internet, but at the news stations, the ones that used to show news kabisa right now are just playing music.
To try and de-escalate the situation.
Alafu TBC still at reporting, but they're reporting with such bad quality that hata huwezi sikia, and the whole place is just full of tension. Like there's so much tension in Arusha. Kuzuo nani kuzoa nani kwa Arusha, asema there's so much tension in Arusha right now. And yes, so TZ, I won't lie to you, they've surprised me. I didn't expect them to do this, but it's also shown me ile kitu ya pent up anger. Sisi kama Wakenya tunakuwaga na the opportunity to air our grievances, and that helps. That's the reason why even when we go on a destruction path, we never go to the scale of TZ. Umecheki?
Yeah.
Like TZ, it's been crazy, man. Walienda, sisi tukizimiwa internet tunatuliaga jo. Hizi raia zilienda kwa headquarters ya TCRA jo, Tanzania Communications Regulation Authority.
Yeah.
Walienda hapo jo, vile walizimiwa internet. You see, like it's crazy.
We expected this to happen, but nakumbuka hata tukireact tukaambia like show up, even analyze, tukasema maybe how maybe their leaders want is nini as leaders wetu, tukaambia like relies on you, but it's time now you show up. But ukiangalia how even the clergy walikuwa wanaongea, the fear was gone. But it took those people who Bishop tulikuwa tunabonga about hapa,
Yes.
and even themselves, I think iliwapush sana hizi vitu, the piled up anger ya frustrations, the people that you actually want on the ballot, one ako kwa jela, the parties are disbanded. So at some point mnachoka na huyu leader wenu. But I'm happy for them. I'm happy and sad that it has caused also bloodshed, but I think some things are necessary in history.
Yeah, pia mi niko happy, niko happy.
If it's going to be written in blood, it's their fight, but it doesn't have to come to that.
Yeah.
But now that freedom is costly.
Freedom. Yeah, freedom ain't free. And
Yeah, freedom ain't free.
'cause so far inasemekana ni watu 700 wamededi. So unajua by jana, because there's no enough news coming out, so by jana we were not seeing, we were just seeing the good side, eh? But huyu nini kuzoa wife alikuwa anasema hivyo that Arusha, for example, kuna mocharis zimejaa, nacheki. Alafu now in Tanzania itself, they don't think that wanadedishwa na Tanzanian strictly. Wanasema makarao wa Tanzania na army are exercising restraint kabisa, but there is also the element of TZ wameimport Ugandan cops. You remember that happened hapa Kenya? Kunasemekana kulikuwa na Ugandan cops, you remember?
Yes.
So at TZ wamehire hizo nini cops, so zinadedisha wase indiscriminately.
They have no remorse. Mercenaries.
Yes. Alafu you remember pia another thing that happened hapa Kenya like jana ni the cops wa TZ were shooting into Kenya kwa hii side yetu ya Namanga, nacheki, 'cause wanajua Kenya, of course kuna Wakenya walikuwa wanataka kujoin hiyo side, which is good on paper, but it's not a good idea, 'cause ukisharuka huko sasa now you become,
Yeah. Yeah, you're there illegally in the first place.
you're there illegally.
So,
So yeah, history ya TZ imekuwa nini, ma celebrities ilibidi waanze ku apologize, umecheki? Diamond ali delete all pictures zake akiwa na nani anaitwa akiwa na ule madha.
Anatafuta suluhu.
But kitu ilinichekesha ni umecheki vile Harmonize anaenjoyiwa, eh?
Anatafuta suluhu. Hizi sijaona.
Harmonize apparently ira ego inatoa tu mangoma tu ikitaunt wase. Unajua hii shida za kina Diamond ni hiyo ilikuwa you're taunting the people, you're like trying to tell these people vile.
Yeah.
So hii raya inaitwa Harmonize, I think ilikuwa na ngoma mpaka inaitwa nini, oh, what the hell, ati hatujisumbui.
Ama mnajisumbua. Like one of those things where wanajisumbua. So this wanajisumbua was a song to just say that hakuna haja hata elections. Wanajisumbua. But now what is happening is they're starting to realize that sometimes you talk from a point of privilege.
Yes.
Nacheki. Yes.
And actually nakumbuka, of course, hiyo video yenye ili surface jana jioni ya Diamond akikejeli watu akiwaambia ati waende wafanye kazi. But the funny thing was, si kazi yote yenye sahii mtu anaweza fanya alipo, even like being a patriot and standing up and demanding for change, that was work. So actually it was the lazy one
Yes.
ndio wako wana do shit. So these people are fighting for the future na nini, and even maybe kuliberate wasanii, 'cause our record label yao inakuanga CCM. Like, oh sijui, oh sijui, oh sijui nini.
Kila kitu kwa CCM.
CCM, of course.
Ah, simfanya nikajua hatutaki CCM, hatutaki CCM.
Yeah. Hatutaki. Oh, CCM.
Yes, so hizo hawa wamekuwa wakisema hivyo. So yeah, hii ni playlist ya Harmonize.
Okay.
Kuna ngoma inaitwa Samia Tena, ngoma ingine inaitwa Tanzania, ngoma ingine inaitwa Tunatamba Naye. Hizi zote ni juu ya Mama Samia. Ingine inaitwa Anatekeleza, ingine Mama Anajenga, ingine Mama Teacher, ingine Kazi Iendelee, Tuvushe na Nusu. Wanajisumbua. Hii raya sijui iko wapi saa hizi in Tanzania. Ukiniuliza place hii raya iko sijui.
Ay, hayuko near anywhere.
'Cause watu wamekasirika, watu wamekasirika design.
Watu wana protest,
Hiyo video hatuwezi ionyesha 'cause itakuwa ina go against rules za YouTube. But watu wamekasirika design. Kuna raya iko inatembea na inaitwa na megaphone ikiambia wasee rudini nyumbani, sijui rudini nini nini, rudini nyumbani.
Megaphone. Yeah.
Ilifika pale nilisikia tu msaliti.
Akapokea.
Yeah,
Ikabaki yeye ndio anarudi home. Ilisikia ni nini bana? Wewe.
Oh shit.
Ugali akelewa mbili. Akajua hapa. Acha nirudishe tu kierere mtaa.
TZ John is serious.
So I think sahi, like, if you're standing against change, your area, you're on the wrong side of history.
Yeah.
Nasikia hata hizo raya zinaanza kuvuka vuka, I don't know. Sijui Simba ako wapi. Watu wanasema ako hapa mtaani.
Simba iko nasemekana iko Kenya.
Ako hapa mtaani.
Nimecheck kuna wase kadhaa wanasema juu ya ati huyo mother amehepa. I don't think atahepa. One thing about ni power. I don't know if it's dictators, but one thing about power is it's so intoxicating that it reaches a level where una disregard human life.
Yes.
Acheki. So mse kama hata tukigo back to June 25th, waso hate sana niki relate vitu. If you go back to June 25th, Ruto felt like he was losing power.
Yes.
And because of that, he was ready for wase wengi kabisa wa dedi so that he maintains the power. Understand? So, mother, if 700 people are dead already, even if you tell her 20,000 people will die, it means nothing to her as long as she keeps the power. Alafu, yeah, so that's how I'd put it. So,
So if Tundu is to be released in terms, yeye akuwe maybe vice president, would he?
I don't think that would quell the nation. I think the nation wants, saizi, if those people are asked, they'd say they want a new election. And in the new election,
They want him to be released.
yes, alafu aran, au tu ni hataki CCM. And I think one of the things that has happened through this protest is we've been able to see how unpopular CCM is. And for us, we'd associate CCM with KANU. What people forget is sometimes people just want change. Like you've seen things done in the same way for so long. And then for East African countries, I think the worst thing in Akwaga, when they look at Kenya and they see a better economy, sindio?
Yes.
And apart from the better economy, they see we have a better education system. And on top of that, we have freedom of expression.
Yes.
Nacheki. So UG hawezi ongea, TZ hawezi ongea, Rwanda hawezi ongea, but wanashindwa hii country moja, kwa nini watu wanaweza ongea?
Hizo ongea.
So I think that's the one thing that happens. So they look at Kenya and they're like, we'd want country yetu. Unajua vile si tunaangalia Kenya tunaidharau, hao wanasema wanaangalia Kenya wako like wanaweza taka country yao ikuwe kama sisi, unajua.
Yes. Because it's not even nini. So you saw the analysis of Larry, the way he just explained why he's not there.
Yes.
And that's international media.
Yeah.
Ukisema hiyo area si ya nyanya yako jo.
Hawezi tokea tu, hawezi tokea tu ati haya.
Ukiona place nani hata ameona because he's been around. He's been around the world. So I don't think kama kuna a Kenyan mwenye ametravel more than Larry because of the nature of his job.
Yes.
But yeye amesema ile country iko hapo na zile laws zenye ziko hapo, even journalists themselves do not actually feel safe.
Yes, kuna journalist leo Friday when we are nini, kuna journalist amekuwa grabbed from Kenya na mafala wa TZ in one of our borders, pasi Namanga.
So yeah.
Hiyo border iko masai za Mombasa. Nakwaga, I don't know what it's called.
Ukunda. Yeah.
Kuna mwenye amegrabiwa from the Kenyan side akapelekwa TZ side, and this is just one of those things that just makes it so, and that's why soko nasikia nikisema like me personally saizi siwezi enda TZ, sijui ya nini, but when you're dealing with a dictator, you have to understand you're dealing with someone who's so paranoid, and right now Suluhu is super paranoid, unajua, and all the only thing she wants is to keep power, and hii power, it's going to come at whatever cost.
Yeah. Yes.
Alafu don't forget, ase wa CCM, they've made billions, na si billions za TZ, billions za Kenya, and millions za dollars, yes,
Yeah. Yeah.
through corruption, sindio, and through enjoying the system.
Yes.
So such people will never want the system to change, you understand?
Yes.
So they'll never want the system to change because zile za, why would I want a system that gives me free money to change? Because I can just, hapa kuna pesa ya kutengeneza hospitali za watoto, hii hapana, acha nayo, acha nichukue hii pesa mi niende nijijenge. Mungu abariki hawa watoto, si unajua inakuwaga hivyo. So how do you want those people to react? Of course they don't want change, and that's the reason why TZ saizi lazima wajue that this is one of their hardest fights, but if they succeed, they might end up with a better democracy than Kenya.
Yeah. Than Kenya.
Yes.
Because now that if they succeed with this ousting this regime and Tundu is released and then they decide now.
Yes.
Unajua hii haikuwa uchaguzi, ilikuwa ni chaguo la Suluhu. But sasa now itakuwa Tanzania decides. And if that happens, that will change the region.
Yes.
Because unajua sasa next ni ile base ingine, Uganda.
Uganda. Alafu unajua Uganda ilinibamba.
Na unajua hakuna kitu mbaya kama stored anger.
I don't know. It's worse than ours.
It's worse than sisi tutakuwa pale tushazoea matear gas nini. A lot of Kenyans have lost their lives. But also pia I do know at some point if they actually succeed, Kenyans might actually need to study Tanzania.
Yes.
Because unajua in the next unajua ni sisi.
So kuna nini? Kuna hata boy fulani anaitwa Dew Soccer. So Dew Soccer at last year aliitisha nationwide protest against the disappearances. Do you know he disappeared last year till to right now hajaipatikana. Don't forget tuko October. Alidisappear last year. Mpaka saizi no one knows where he is. Unacheki? That's a whole year. This is that, like, as in that, damn, that woman is on another level. Nacheki?
Yeah.
So of course footage pia zimekuwa zikionyeshwa ni footage za raya ka kina Harmonize
Dancing in bed with the regime in the
kiwa hapo zikidance kwa stage in bed with the regime. Yeah, so kuna mafalaka hizo pia zile zimekuwa zikimisbehave.
Hebu niambia, yani history will judge you like this. Just like this is evidence of how stupid you are.
Because it's one thing, because they've been forced. We understand the one side that they've been forced. It's either you support the regime or everything goes badly for you, yes?
But at least as you support the regime, don't be so enthusiastic mpaka wacheki like
Okay, this is zile memes that don't come here with that bullshit.
yeah,
And then you overdo. Anyway.
like ni nini sana jo. So TZ, man, I don't know, man. TZ, hopefully they weather the storm. Nilikuwa nataka kuangalia history ya Muhoozi wa Uganda, 'cause nisikia hiyo fala nikelikuwa imesema ati the Kenya fever is spreading. I don't know how true that was. Alafu ikisema that hiyo fever haiwezi fika Uganda. But I'm not seeing that tweet on his page because I felt like that would be a risk.
Yeah. Keep talking like that.
Because any country, yes, any country, unajua so bongaga ni kama hizi countries zingine ziko na bunduki, ziko na bunduki hizo akina Nepal zilikuwa na bunduki.
Keep talking like that.
Ulicheki ile raya ilikuwa inakimbia kwa streets za TZ, iko ni bongo kama Nepal.
Yeah. Yeah.
Yeah, chekio bongo kama Nepali.
Oh, bongo kama Nepali.
Yeah, wasema ni kama Nepali.
Yeah.
Yeah. So what he said, man, like I've been surprised. Wameni surprise kabisa that, but they actually want change.
Yeah.
So kwa comment join saa hizi tunachikia wasome tujoin wasee over so mbili. Before niseme kile nataka kusema, big shout out to Pete A. Pete A ni JF Express, yes?
JF Express.
So tulikuwa tunaambia wase that saizi internet tunatumia from me phone. What's happening is Safaricom kuna fiber cut. So this fiber cut has happened. I talked about it like on a video I think that dropped yesterday.
Yeah.
Ama dropped on Wednesday. I think a video that dropped on Wednesday. And yeah, so there's been a fiber cut and so leo wamekuwa too honest Safaricom wenyewe kasema this the earliest inaweza kuwa solved ni kesho. So in the process nikaambia Ian wacha tuingie tu tuambie wasee hakutakuwa na a proper live and yeah, that's the reason. Alafu interestingly enough tukanotice nikaa nyinyi watu hulala mapema jo, tunafaa kuanza show mapema, cheki jo.
Yeah, like mapema,
Aja.
yeah.
Mmetujoin wasee so mbili.
Petition out tufanyange 7 to 10 ama I don't know.
Ndio nafikiria jo, cause we mko mmechangamka wase wa diaspora ndio.
Yeah, kwa like leo mapema, leo mapema. Biggie, Biggie, big up. Is that Biggie Tajiri or something?
Bigi moja alikuwa amesema nini?
Yeah, it's been a minute.
Yes. So kesho pia tunaenda nini? Tunaenda show ya anaitwa nani jo?
Bashir.
Tunaenda show ya Bashir kesho. So kuna wase walishinda matiko, nishawarushia hizo tiko zao. Yeah, so kesho tunapatana nayo jioni.
Yeah.
Yes, so looking forward to Bashir's first special. And yeah, kwa wasojeonaga nani anaitwa Kisiangani kwa stage, eh? Kujeni muone jo, that dude is a beast, man.
Kujeni, come on, come on. Gets open at 6. Yes.
So I'm sure that show is just going to be funny kabisa, because Kisiangani, if I think he's going to be the MC. Alafu Bashir of course atakuwa the headliner.
Yes.
And it's going to be a funny show, man. So looking forward to that.
Okay.
Yeah, really looking forward to that, man.
Brian watching from Ukraine. Keep pushing.
Yeah.
Keep safe.
Brayo, jo, ulifikaje Ukraine jo? Maybe kabla tuhepe tuambie ulifikaje Ukraine?
Pia watu wengine wanatujua na asanteni man from wherever you are.
Yeah.
Yes.
Kuna nini? Tinapata habari za TZ kutoka kwenu. Bongo wametuzimia mitandao, hatuwezi kuwasiliana na ndugu zetu. Nas, lakini nasikia wamewasha.
Wamewasha hivi.
Yes, wamewasha mitandao. Nimetoka kusikia hapa saizi jioni that at least walikuwa wamerudisha internet. I don't know why. I think wamerudisha internet so that they announce her as the winner. And I don't know, man. The day that African countries will embrace democracy as democracy, because mafalo nikatiaga sana ukisikia mafalo akisema democracy doesn't work, let's get a benevolent dictator. You know that nonsense, eh? The day we embrace democracy as democracy, itakuwa a very different day where the best man wins. No violence, no nothing. The best person wins. What's going to happen is we are going to go through a phase of bullshit leaders and then the bullshitters. Unajua inakuanga ni the cream rises to the top.
Yeah.
Kutaend up tukiwa na the real people. And before you know it, country ita change. Shida yetu ni you have the Alassane Ouattaras. Unajua ki Alassane Ouattara kilikuwa rigged out na Gbagbo.
Has ended up being worse than Gbagbo. I don't know how long Gbagbo had been president.
Yeah.
Tongora ya yeah, kwanaitwa Gbagbo.
Yeah, nini Ivory Coast.
Let me see, Gbagbo had been president for how long?
Ah.
Kuzifala imeshinda election majuzi, si ndio ilifanya wasee wakajaa kwa streets pia.
Ile iko Ukraine nasema nilikuja huku one month before the war ianze. Oh damn. About baptism with fire.
So natry kuona Gbagbo. So Gbagbo was the president of Cote d'Ivoire from 2000 until his arrest in April 2011, sindio?
Yeah.
So hii fala ingine imekuwa president longer than Gbagbo, 14 years. Yeah.
Na saa hii ni kama he was also declared nini, eh? That he won, si ndio?
Alassane Ouattara, yes.
Yes.
He's right now he's 83 years old and changed the constitution.
This week.
Kwanza, yes, 15 years, because assumed office on 4th of December 2010 and has been the president since then. Nacheki. And before that, hii fala ilikuwa the second prime minister of Ivory Coast from 1990 to 1993. Nacheki.
Okay.
So Ikifala just decided to run this country like matako yake. So this dude right now, as you can see, from 42, 83 years old and yeah.
Yeah. Hao ni wenye nani alikuwa anaenda kuwashikanisha hivi. Drogba. At some point he left football to go and unite the country, yes.
Oh, okay.
Yeah. Nakumbuka that nini.
So this is
Na raia fulani nasema ati locked from Somalia.
Nimetoka kucheki kitu kaa hiyo jo.
Kid.
Tafuta hiyo shilingi jo. Sasa utaduaje?
Yeah. Keep pushing, man. Keep pushing.
So yeah, ni time yetu ya kuhepa jo.
Yeah.
Izeni tunahepa mapema vile tulikuwa tunasema, like tulikuwa tumekuja tu kuambia wasee that today was not our day. Hatuna internet, tunatumia bundles. Ni bundles.
Yeah, ni bundles, eh.
Tunatumia bundles. Hopefully next week we'll have real internet.
Yeah. Na
And this was also to show that live hazijaisha, 'cause hii mwezi hatujado enough lives.
yeah.
Unakumbuka kulikuwa na ile weekend ya Budazak, the burial, alafu hiyo wiki ingine sikuwa around.
Azak. The following weekend, SA.
Last week tukafanya, leo tulikuwa tuna look forward to it, and then shetani akaamua jo iko nene. Jo mwashi wetu anasema iko Trinidad. Leo
Eh, wow. Nani ako weird countries wa kutusalimia wakienda?
kwanza mapema imefanya tumejua jua watu. Kuna msee wa Ukraine, Trinidad, Somalia.
Yeah. Yeah.
Okay, let me see jo.
Ni country gani ingine nimeona weird?
Ndio natry kucheki kabla tuishie, acha tuone.
Of course kuna K from Japan, K from Japan, something.
Nakaa Vegas Pakistan. Geoffrey Chalo ni South Sudan.
Hey. So hapa fala brother Hemedi, saa hii unaweza fikiria kwa wapi?
So sijui hayuko huko Sudan, Kenya,
If your brother is committing war crimes, that's the last place unafaa kuwa.
US.
Iko Washington, jo. Yeah.
But hizo ma countries kaa kina States waga na upumbavu sizo au alao.
But yes, but ni vile yeah. It's only that unajua sasa pia hao wana trade. No, they are mining gold. Hii area yenye iko na contested, iko na gold reserves. So of course it's like they are shipping them straight from there. They're smuggling from Sudan itself.
Aya, nacheki hiyo Rapturous Mechanism, Estonia. Sarkozy 45, Kuwait.
Ah, Kuwait.
Eva Otieno, Oman.
Oman.
Traveler, Addis Ababa.
Ababa.
Damn. Blessed Dave, Jamaica.
Eh, Jamaica.
Alafu kuna Professor Stein yuko Albania.
Eh, what?
Damn. Kuna Brian yuko karibu na boda ya Poland. Damn, okay. Then Peter Thuo, Pepe from Mombasa in Atlanta, Georgia.
Yeah. Atlanta, Georgia.
Okay. Nyewe jo mko places mingi.
Pia kuna msee ako Kibra.
Alafu Kisha kamwe. Kish tulia ja. Kish.
Haya, pia South Sudan. South Sudan ni wengi.
But ilikuwa nani pia alikuwa iko Nchalo bado alikuwa amebonga.
Yeah. Okay.
Acha nione. Damn, okay, kwanza mapema amefanya tukajua jua watu wako countries mbali mbali.
Eh,
Jamaica, Jamaica. We buda jo, Jamaica kukwaje jo? Because ulichekio nini eh? Hurricane. Ilikuwa ni hurricane ama?
Oh, ile nini, Hurricane Melissa.
Yeah.
Kwa nasema inamaliza watu, but it was nini, but yes, it was bad.
Yeah. It was bad. It was bad.
It was bad. Na ilikuwa ina travel speeds of 140 kilometers. Shh.
Yeah.
As in ilikuwa inaenda na, I don't know, unacheki vile unaweza blow kando hivi izime. Kuina hepa hivyo na ma buildings zenye zilikuwa weak.
Oh.
Yeah. And no, you can do something, but one of the most saddest thing I saw from that ni when you're tagging your kids labels za majina zao in case something happens to them aku identified.
Oh. Damn, man.
Na mna imagine like ukivalisha mtoi wako nini to floater before and sleep, and you're not telling him or her what's happening, and it's not something that you can actually do for them. That's you're weak as a parent. I think that was the most hurtful thing that I saw.
Damn.
So
Okay. Wacha tucheki tena hapo kuna Githagi, North Korea.
North Korea, the cinematic sense.
Au na tuenjoy. Edward Mauro, Casablanca, Freelance Hub, Dallas, Kevin Jage, Kiajokoma. Unajua Kiajokoma tunajuaga na nini?
About the brothers, yes.
Na The Brothers, eh? JKL iko Bahrain.
Iko miles per hour. Okay.
Brian KO2 ni Manchester, eh?
200.
Alafu Lukman John anasema iko Kajitombe yuje.
Oh, did we send you there?
Then kuna msemaje, Blessed Day anasema Jamaica ni kubaya but ilipita saizi kwa Cuba.
Okay.
Kwanza hapa Kingston, St. Louis.
No, it was bad, eh?
Okay. JKL na tuzakaa tunajua Bahrain. Of course najua Bahrain.
Yes, yeah, to Bahrain.
Kevin Jagi, the brothers were my schoolmates. Oh, pole, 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 pole.
Okay.
So yes, time yetu ya kuhepa, tupatane next week.
Yes. Good night from wherever you're watching us from all over the world.
Yes man, tupatane next week. Poleni leo imekuwa ni story na intaneti. Yeah, mpaka machiketa natafuta hii button ya end stream jo. Kumbe iko hapa chini jo. So for sure next week, but apart from that, watch kesho interview yetu na Levi Munyeri, tunabonga juu ya the act inaitwa Cyber Crimes
Levi Munyeri, the Amendment Act 2025 and also 2018.
2020. Yes. Yes.
18.
Alafu on top of that, anatubreakia down as a lawyer the case against the Mwakideus. He breaks it down as a lawyer.
Yeah.
It's one of the most interesting things you'll hear about law. Alafu pia vile tumesema, kawe ni mchawi, make sure jo, do you have a license for practicing witchcraft? Si ndio?
Yeah.
Yeah, kuna license jo.
Kuna license.
Yeah, jo. So make sure uko nayo jo. Kama hauna, utashangaa. Yeah, time yetu ya kuhepa jo. Iko nini.
Iko nini.